Bwana, sasa hapa ndo tunapothibitisha kweli kwamba mapenzi ni sumaku ambazo zinanatana kama zikiwa ziko katika engo tofauti, nikimaanisha kama kuna south na north south, sio bana, basi vitu lazima viweze kunatana na kuattractiana, na hivyo ndivyo kwamba pakiwepo na mwanaume na akiwepo mwanamke, basi ndipo ambapo panazalishwa mapenzi ambayo ni ya kweli kwa asilimia kubwa sana, japokuwa kumekuwa kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea haswa katika masuala haya ya kimahusiano, lakini still mtu mnaweza kugombana, lakini mkaweza kurudiana na kurudisha mapenzi yenu yakawa moto kabisa na kuweza kuwa na vibe au ile energy ambayo inakuwa ni kubwa zaidi na kuwafanya pia hata wengine waendelee kuishi kuwa kama nyie. Lakini pia kwa wale haters ambao wanakuwepo wanakuja kwa ajili ya lengo kuhakikisha kwamba kuona hamfiki mbali katika mahusiano yenu, ndo wakati sahihi kabisa wa kuwanyoosha kama hivyo. Hii pia imeweza kutokea kwa masuperstars kutoka hapa Tanzania, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, lakini pia Zari the Boss Lady ambao waliweza kuingia katika mgogoro mkubwa sana wa kimahusiano hivi karibuni, lakini mwisho wa siku bwana, mambo yameweza kukaa sawa baada ya Diamond Platnumz kuweza kuomba msamaha na kuweza kusamehewa na Zuchu. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea bana ni Zuchu kuweza kufanya jambo ambalo limeonekana lina dedicate kabisa kwa Zari the Boss Lady, ni kama kumkomoa hivi na kumuonesha kwamba ile plani yake ambayo alikuwa nayo bana imeweza kushindwa, kwa sababu Zari the Boss Lady ndio chanzo kikubwa cha mgogoro baina yake Diamond Platnumz na Zuchu kutaka kuweza kuachana na vitu kama hivyo. So kwa Zuchu akaona ni bora aweze kumkomoa na kumuonesha kwamba ni namna gani ambavyo ameweza kulirudisha penzi lake ambalo lilikuwa linaenda kuvunjika vibaya zaidi na kuweza kuacha break up ambayo kiukweli huenda ingekuwa inamuumiza maisha yake yote, lakini kutokana na ule upendo wa kweli ambao walikuwepo nao baina hawa watu wawili, nikimzungumzia Diamond Platnumz na Zuchu, wamefanya waweze kurudiana kwa kishindo. So Zuchu alichoamua kukifanya bana ni kuanza kumwaga vitu ambavyo vimekuwa ni vya hatari zaidi, kwa sababu mahaba ambayo anamuonyesha Diamond Platnumz kwa sasa yameweza kumchanganya kabisa Diamond Platnumz na kumfanya aweze kusahau yale yote ambayo yaliweza kupita kipindi cha nyuma hapo, na Zari the Boss Lady kubaki mdomo wazi, kwa sababu alivyotegemea vimekuwa sivyo na ilivyokuwa ana target au anategemea. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni bahati mbaya sana haswa kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye bana ndo alikuwa ni chanzo cha ugomvi kuweza kutokea baina yake Diamond Platnumz na Zuchu, baada ya kuweza kuonekana akiwepo yuko location maeneo fulani hivi na Diamond Platnumz akizidi kuwa fun na vitu kama hivyo ambavyo viliweza kumchukiza sana Zuchu na kumfanya aweze kuchukua maamuzi ambayo alikuwa ni mazito zaidi na kuweza kuandika ujumbe ambao unaashiria kabisa kwamba bwana, hapa kuna kuachana na kuweza ku break up na vitu kama hivyo. Lakini jambo ambalo limekuja kutokea bwana limekuwa ni surprise zaidi, kwa sababu kitendo ambacho kilitokea cha Zari the Boss Lady kuwepo na Diamond Platnumz katika mazingira hayo ya vacation na vitu kama hivyo, akiendelea kula bata na likazua mgogoro baina yake Zuchu na Zari the Boss Lady, lakini pia Zuchu na Diamond Platnumz kutaka kuachana, pia lilileta mgogoro mkubwa baina yake Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, na mwisho wa siku Shakibu bwana na Zari the Boss Lady wakaingia kwenye mgogoro mkubwa sana ambao mpaka hivi sasa hauna solution. Kila mmoja ameweza kumchukia mwenzie na vitu kama hivyo. So kwa sasa hivi Zuchu ameweza kurudiana na Diamond Platnumz na mapenzi yao yamekuwa moto sana, kwa sababu huba ambalo linaendea pale katikati yao basi limekuwa halina mpinzani. Kila mmoja anajaribu kumuonesha mwenzie kwamba ni namna gani ambavyo anamkubali au anampenda kwa asilimia kubwa sana. So mapenzi ambayo yapo pale katikati yao yamezidi kububujika kwa asilimia kubwa sana, yanazidi kumwagika, tunaweza tukasema kwa asilimia kubwa sana, ambacho hichi ni kitu ambacho kwa Zari the Boss Lady kimeendelea kumchoma kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakutarajia kuweza kuona kwamba relationship yake itaharibika, lakini relationship ya Zuchu na Diamond Platnumz itazidi kuendelea kwa asilimia kubwa sana na kuexcel, kwa sababu huba ambao wako nalo sasa kiukweli nimeweza kuvutia watu wengi sana na kuweza kuona kwamba kweli hii ni recovering ambayo wameweza kuifanya, kwa sababu toka kwenye breakup mpaka Diamond Platnumz kuweza kujishusha, kuweza kuomba msamaha mbele za watu, ilikuwa katika stage ya Zanzibar pale.
Akaweza kuomba msamaha kwa Zuchu na kuweza kusamiana. Hichi ni kitu kikubwa sana, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady na Shakibu bwana, still bado ameendelea kusafa ule mgogoro wa kimapenzi ambao kiukweli umeendelea kuwa changamoto kwake, kwa sababu hakuna ambaye anakubali kuweza kujishusha na hakuna ambaye anakubali yale matokeo kwamba yeye ndo amekuwa ndo chanzo cha ugomvi huo kuweza kutokea, kwa sababu Shakibu amekuwa akivumilia mambo mengi sana ambayo yanatokea kuanzia ndani kwa mpenzi wake ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini pia nje, pia hata katika mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimwattack na kumsema sana kwamba ni mwanaume ambaye analelewa na vitu kama hivyo, ambavyo ni vitu kiukweli vinakuwa vina pain sana na kuumiza kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Zari the Boss Lady bwana ameendelea kuwa na kinyongo kikubwa sana kwa sababu vitu anavyofanyiwa na Zuchu kwa sasa vimekuwa vikiwa direct vinamkomoa sana na vinamuumiza kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukubali kuona kwamba yule mtu ambaye amekuhate kwa asilimia kubwa sana basi anazidi kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu Zuchu amezidi kuexcel, kwa sababu tunaona mapenzi yao ambavyo yanaenda hizi siku mbili hapa, kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa ni moto zaidi yanayoendelea baina yao, lakini kwake kumeendelea kuwa ni kidonda ambacho kinaendelea kuumiza zaidi, kwa sababu plani ya Zari the Boss Lady ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anaongeza mgogoro mkubwa baina yake ya Zuchu na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku arudishe mapenzi yake kwa Diamond Platnumz, kwa sababu yule pale ni mzazi mwenzie, wana watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Kwa hiyo kuna advantage fulani hivi ambayo alifikiria kwamba anaweza kaipata ambayo itaweza kumsaidia pia kuweza kurudiana naye na mwisho wa siku akaendelea na maisha mengine, kwa sababu anaamini kwamba Diamond Platnumz ni mtu sahihi sana kwake, lakini aliweza kupoteza ile chance, sababu hata tukikumbuka pia kwamba ugomvi wao ulivyotokea ni kwamba Diamond Platnumz ndiye alianzisha, kwamba aliona kwamba kama Zari hivi ameweza kuwa na chepuka hivi na ameweza kutafuta wanaume wengine ambao ni nje. So kwa Zari yeye akalimind kwamba yeye hakuwa hivyo, alikuwa ni mtu real sana kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond inaonekana kama vile ilikuwa ni time ambayo ameshamchoka hivi. Kwa kama amemchoka akaona atafute sababu ambayo itakuwa sahihi kwake. So kwa Zari the Boss Lady still alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz, ndio maana akatafuta njia nyingine pia ya kutaka kuweza kurudi kwa kishindo zaidi kwa Diamond Platnumz ili kuweza kumpata tena na kuhakikisha kwamba hawezi kuondoka tena kwake katika mazingira yake. Ndio hiyo ilikuwa aim kubwa. So baada ya kufeli, na hii ndio aim ambayo pia hata Zuchu aliweza kuishtukia mapema zaidi, ndio maana sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anaongeza mapenzi makubwa sana hasa kwa Diamond Platnumz na kuhakikisha kwamba anaendelea kumchoma kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady ili aendelee kupata ile pain ambayo yeye aliweza kuipitia kwa siku chache zaidi hapa baada ya ile video kuweza kuwa viral zaidi na kumfanya pia awe frustrated sana kwa asilimia kubwa sana mpaka kufikia hatua ya kutaka kuweza kuachana na Diamond Platnumz kwa kuandika ujumbe ambao uweza kwenda public na kwenda viral sana na mashabiki wengi pia haswa wa music, kwa sababu Diamond Platnumz na Zuchu wote wanadeal na biashara ya muziki, kuweza kuwa kushangazwa na hicho kitu kwa sababu hawakutarajia kwamba kitaweza kutokea, japokuwa kwa Zari the Boss Lady kiliweza kumfurahisha, lakini matokeo ambayo yanaendelea kwa sasa yamekuwa ni huzuni kubwa sana kwake, kwa sababu upande wake still kumekuwa kuna damage kubwa sana, kuna mgogoro mkubwa sana baina yake yeye na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib, kufikia hatua kwamba kila mmoja haelewani na mwenzie na kila mmoja amejaribu kutafuta mitikasi yake kuweza kuifanya, lakini kwa Zari the Boss Lady ameendelea kupitia maumivu mawili, maumivu ambayo akimwangalia Zuchu the way anavyozidi kugrow katika mahusiano yake kimapenzi, lakini pia na maumivu ya kumwona mpenzi wake ambaye alikuwa na mtrust ambaye anaitwa Shakib kuweza kuachana naye na vitu kama hivyo. So ni vitu ambavyo kiukweli vimezidi ku make headline sana na kuendelea kuzungumziwa sana katika upande wa Tanzania, lakini pia na kipande cha South Africa pale, kwa sababu hii issue bwana imeenda viral kwa asilimia kubwa sana na watu wengi wamezidi kuifuatilia kwa ukubwa wake na kuweza kuona kweli kuna mambo ambayo yanazidi kuendelea baina yao Zuchu na Zari the Boss Lady kuwa ni moto zaidi na ameendelea kutishia amani hasa kwa watu wengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.